Wakitaka kung'oa Ruto, kwanza waangalie mtu wa kuweka pale mbele. Siku yenye wataweka tu Gachagua pale mbele na waweke mtu yeyote nyuma yake, wataenda nyumbani mapema. Hakuna siku sisi kama Wakenya tutapigia mtu ambaye alikaa kwa ofisi hizo miaka alikaa na hakuna ajenda ya Kenya alituelezea. Mimi naitwa Joshua Dida, bunge la Changamwe. Hey, kwanza mwenye ametoka kwa floor amenishtua kidogo. Akisema bora kiongozi si Ruto aendelee tu. Osoro leo hapo leo
Alikuwa sema kiongozi bora.
amerudia mara tatu. Hapo leo umetubwaga. Mimi nataka nitaguzia hizi mada mbili. Kwanza nitaanza na hii ya timu ya Gachagua. Tunataka mabadiliko kweli, lakini huwa inasemekana, unajua hata hizi timu tuseme hizi za England, timu inaweza kuwa na stars wote, lakini zikipangwa namba, tuseme sasa, tuseme Messi apewe namba 2 ama awe kwa goal, haizi cheza sababu hiyo sio namba yake. Hii timu ya Gachagua,
Si ya Gachagua. Ya Gachagua.
hii timu ni ya Gachagua, si mbaya akina ao Kalonzo nini, lakini shida itakuwa wakati pale picha mbele itakuwa Gachagua. Hapo ndio sasa shida itaanzia hapo. Mimi naomba hivi, hiyo timu si mbaya na ajenda yao isipokuwa hajatuambia ni moja tu ya kung'oa Ruto. Wakitaka kung'oa Ruto, kwanza waangalie mtu wa kuweka pale mbele. Siku yenye wataweka tu Gachagua pale mbele na waweke mtu yeyote nyuma yake, wataenda nyumbani mapema. Hakuna siku sisi kama Wakenya tutapigia mtu ambaye alikaa kwa ofisi hizo miaka alikaa na hakuna ajenda ya Kenya alituelezea. Alituelezea ajenda ya mahali fulani tu. Huyo hawezi tuongoza. Afadhali tukue na ile shida tuko nayo saa hii yenye tumezoea. Wanasema afadhali shetani ambaye unamjua kuliko malaika ambaye mjui. Nikiendelea, uongozi Gachagua, Kalonzo na Matiang'i. Kenyans wameongea from siku za nyuma. Kuna watu wanatajataja. Unajua Wakenya ukiwa unatajwa mahali ina maana una kitu. Mimi sijawahi sikia mahali watu wanasema tunataka Gachagua. Sijawahi sikia hata tangu aimpichiwe, sijawahi sikia mahali vijana hata ama kwa TV watu wanasema tunataka vijana. Watu walisema wanataka Matiang'i na wajui Matiang'i wako wapi. Mpaka sasa Matiang'i ameresign kazi, amerudi. Alafu tuambie Matiang'i akae nyuma ya Gachagua. Hiyo sasa tutaenda wapi? Ndugu zanguni, watu wenye wako kwa opposition, kama mnataka kung'oa Ruto,
Point of information. Ile kitu tunaongea hapa si mada ya Gachagua. Tunaongea ule muungano. Na ule muungano haujasema Gachagua ati ataenda kusimama. Hata sisi wenyewe hatutaki Gachagua ati asimame kama president. Sisi Gachagua tunataka tu yes, awe hapa atushikanishe, tung'oe huyu mkora yuko hapa mbele yetu.
na ndio maana nimesema hii opposition ambayo ina oppose serikali saa hii ikitaka iende mahali, ile picha wanajaribu kupaka pale mbele watoe, na ni Gachagua my friend.
Hakuna maana nyingine.
Si jana amesema anaenda kusimama, atasimama na asimame wapi?
We.
So ukituambia sijui nini nini, amesema anaenda na akisimama ataanguka. Gachagua hizi tuongoze hapa Kenya my friend, sababu asha nionyesha kwamba
I think speaker umeelewa ile mada.
Muungano umekosa namba 1 tu ya namba 9 ya Arand. Na Arand ni Raila. Ile kitu iliyoko huu muungano kuna kadi inachezwa lakini watu hawajui. Huu mzee umeona amekuja ngumi leo kama umeangalia gazeti leo. Mzee ni kama anakuja tokezea biribi kipigo dakika ya mwisho Ruto anaachwa peke yake. Sababu nasikia nyongo nyongo huku anaguruma. Orengo huku anaguruma. Na anasema ile sauti inasemwa huku ni ya nani? Ni yangu. Kuna mbunge moja wa Makadara alikuwa na sijui aitwa nani ama jina ya Kijaluo sielewi mzuri. Aitwa Nando ama aitwa nani? Wa Makadara. Alikuwa anapeleka Sifuna mbio. Tangu aonyeshwe kidole umeshamsikia? Kwa hivyo kumaanisha hii namba muungano si mbaya, lakini utakuwa mbaya Wakati sisi Mount Kenya, mimi mtu kutoka Mount Kenya, tusitake saa yote kukaa mbele. Kukaa mbele ndio mnafanya Kenya ingine mpaka watu wanaona kwani nini wa kabila tu. Unajua kuna jina ukapewa ukuonekana ni wewe tu. Hata Gachagua niongea kwa chini ya maji. Lakini wakati anasema nasimama si anachoma picha. Kaeni kama watu wamesoma na watu wamerefuka kidogo. Mnaficha kadi. Lakini wakati unasema sasa hivi watakusimama. Matiang'i yuko anataka kusimama. Wakisii ai, kwani ni kabila moja ndiye atakusimama tu. Mjaluo amekasirika pande ile. Atasema tuwarudishe tena na Uhuru ametoka juzi. Uelewa? Kaeni na kadi ya kuvicha. Uelewa? Si saa yote mwataka kuonekana mko mbele. Sasa ile kitu nasema mimi ni mzee, filimbi ya mzee mimi ndio nangoja. Mimi kama watasema ni kama Gachagua tena hapo mbele, si ni kama kurudisha Ruto, tunaweka Ruto tena endelee. Gachagua amekaa miaka miwili kwa serikali hii. Mimi ni Meru, sijaona kitu Gachagua alituletea mimi. Anaongea pande yako nje. Afadhali Muturi alianza kuongea akiwepo kwa serikali, akaanza kuuma kwa serikali. Anasema makosa ni ya Ruto anatufanyia. Lakini Gachagua pande ya kutemwa ndiye anatuambia ilikuwa. Sasa atatutetea nini nzuri kuliko ya kutendea wakati ule. Yeye ndiye asukume watu, kama ana pesa asukume watu wasimame akina. Mimi nataka kusema jamii yangu, mimi kwa Meru, mimi na Mkisia tuko mbali. Kama jamaa yangu pale Matiang'i yako ndani, mimi nataka awekwe. Mseme Rivayara, hata hao walichaguliwa, walikuwa na kesi yake. Na walituwaweka, tuliwaweka kina Uhuru. Kwani wao walikuwa mafuta? Wacha kaja kibishuko mbele. Hii paka hii simba haitaki kuwekwa kengele na paka. Hii ni simba iwekwe simba kama yeye, waweze kung'ang'ana.
Mimi kitu ya kwanza nataka wananchi wa Kenya mchama na wanabunge. Mimi kitu ya kwanza nataka kutoa wasoma kusema ati Wakisii ni wachache. Wakisii wamekaa chini wakaweka maakili zao wakajua leo hii sisi tunatoka hapa Mombasa tunaenda mpaka Kisii, wakaleta basi. Midigo mwenyewe anabanda yeye na coach. Mtu kama huyo anatumia akili, yeye ni mwingi lakini hana hata gari ya kumpeleka kwao. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, katika Raila Amolo Odinga akipiga siasa zake, Raila anatambua Kisii ni nani. Na akamchukua Simba Arati mwenyewe, akamweka yeye leo ndio secretary wa ODM. Akusema ndio mdogo. Mara mbili mwenye alifanya Uhuru Muigai Kenyatta, watu wanasema Matiang'i hajai kuwa hata MCA. Mwenye alifanya Uhuru Kenyatta akarara pale State House na usingizi ni Matiang'i, kwa sababu alimshika huyu Ruto. Ruto alikuwa anamsumbua Matiang'i na nani Uhuru Kenyatta. Na leo hii ukiangalia zile baadhi za zule za yero unamuona kama Matiang'i. Kwa hivyo chameni, tusiangalie jamii, tuangalie kiongozi. Wachezaji ni 11. Matiang'i akitajwa pale, msiangalie Mkisii, angalia Matiang'i. Kalonzo akitajwa pale, angalia Kalonzo. Na nimeona mtu mwingine anaenda kumaliza hizi kura za Kalonzo na kina Matiang'i ni John. John ameseka from 1997, yeye akwaba John Mosti, John Mosti, John Mosti. Hapa Social Hall, let me tell you my friend.
Osoro, hiyo mic leo
Can I give you retire and go Mikindani, uishi pale Mikindani, ukae huko, tuachie hapa kama vijana tupige siasa. Kurukaruka hiyo si siasa. Kwa hivyo huwezi kuja leo hii tuko katika ile meza ya kujua vile tutaongoza hii nchi. Matiang'i yako pale, Natembeya yako pale, watu wako pale, wasa kusema Matiang'i alikuwa anauza mizi migoli cabbage. Hiyo ni nini unamuingilia kiongozi?
Osoro ni kama kadama kamenyonya.
Anauza ndizi, unaambia mwongozi leo hii Matiang'i amekaa pale, wewe unasema alikuwa anauza ndizi. Kama ndugu yangu umeishiwa siasa, achaneni nayo. Mwingine mwenye ndambia ni Midigo.
Una nini bana ndugu yangu?
Nyinyi
Napanda hena
ni majirani wetu.
Tumwasapoti.
Nani anakusanya vitu?
Wacha kufuata mzee ati Raila amesha sema. Wewe rudi kwa Matiang'i, saa hii utatolewa hapo utapata kazi my friend.
Oi. Ulikusanya viti bunge haijaisha.